Kwamba tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, hayo mengine mtazidishiwa. Yesu ndiye aseme kuna ugumu wa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, ni kwa sababu kuna mtu aliyekuwa tajiri akaja kwake kumuuliza swali. Akamuuliza, nifanye nini nipate uzima wa milele? Akamwambia shishike amri. Akasema nashishika. Akamwambia umepungukiwa na kitu, enda uuze vitu zako ukapee maskini. Huyo mtu akakataa, akashikilia mali. Yesu akasema ni vingumu, ni vingumu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa matajiri wa Biblia, Biblia inasema ya kwamba wawe matajiri kwa kutenda mema na wawe tayari kwa kutoa mali zao kwa kazi ya Mungu. Sasa matajiri ambao hawawezi kuingia katika ufalme wa Mungu ni matajiri ambao wamekumbatia mali. Kwa sababu ndani ya Biblia matajiri wapo ambao ni wa Kristo na ni watu wa Mungu. Daudi hakuwa maskini, Ibrahimu hakuwa maskini, Suleimani hakuwa maskini. Wameandikwa kwa Biblia, walikuwa matajiri, lakini hawakukumbatia utajiri wao, walimtolea Mungu vitu zao. Unaona, walisema kwamba siwezi kumtolea Mungu kitu ambaye sijagharamika. Walitoa mali zao kwa Mungu. Lakini matajiri wa leo kile kitafanya wasiende ama wasipate ufalme wa Mungu, maana wanataka waende mbinguni lakini wakumbatie mali. Hawawezi kutoa mali zao kupea maskini au kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wanakumbatia tu. Hiyo ndio maana Yesu kasema ni ngumu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, ni kama ngamia kupita katika tundu ya sindano. Sikusema ya kwamba ni vibaya mtu kuwa tajiri, kwa sababu Yesu anasema tafuta ufalme wa Mungu kwanza, mengine utazidishiwa. Kwa hivyo ina maana ya kwamba ukitafuta ufalme wa Mungu kwanza, utakuwa na mali za dunia, lakini hizo mali za dunia utakuwa unajua si zako, Mungu amekuzidishia. Unaona? Ndio unaona kuna watu ambao ni matajiri leo, wana pesa, wana manyumba ya ghorofa, hawalali, wana magonjwa, amevuka kuku, hawezi kula mayai, akikula tu yai moja anaenda ward. Ana ng'ombe, akikunywa maziwa kidogo tu anaenda ward. Ana mali, akikula chakula iko na mafuta anaenda ward. Huo ni utajiri kweli? Hakuna utajiri iko hapo. Kwa hivyo ile kitu ambayo iko ni ya kwamba utajiri ndani ya Mungu. Ndio Yesu anataka, anasema wale matajiri wa dunia hii hawatajisifu kwa utajiri wao, watajua utajiri wao umetoka kwa Mungu. Hao wataenda mbinguni. Lakini wale wanadhani ya kwamba wamejipa utajiri, wanaukumbatia utajiri, wanaenda makanisani tu kujionyesha, hao ni vingumu kwenda ufalme wa Mungu. Kuna andiko liko hapa linasema mwenye haki analipa deni. Mwenye haki analipa deni. Hakuna mwenye haki anakopa anakosa kulipa. Lakini pia wakati Mungu anapoongelea kuhusu kukopesha, unapomkopesha maskini, mkopeshe kile hutaenda kumdai. Ujue akikurudishia sawa, asipokurudishia utaenda kumdai. Lakini kama kuna kitu nakopesha mtu lakini kitakuumiza, usimkopeshe. Unaona, usimkopeshe. Mkopeshe kile unajua hakitakuumiza, ili kama atalipa sawa, kama hatalipa utaenda kumdai. Naam. Kwa hivyo wale ambao wanasema Wakristo mwenye haki analipa. Mwenye haki analipa. Lakini katika kukopesha nawe, kopesha kile ambayo unajua hakitakuumiza. Kopesha kitu ambacho unajua utaenda kutafuta, achana naye, usimkopeshe.
Nimeipata kesi hii hapa kwamba kuna watu walikuwa sio watu wa, yani sio watu ambao wamempokea Mungu kwamba wanasali. Ikatokea wao walikuwa na maisha yao ya kawaida, ni wakulima tu wa kawaida kwamba wanaishi wanakula na watoto wao. Baada ya kuwa mmoja kati ya wale watu akaingia katika kanisa la Kikristo, kaanza kusali. Sasa ikatokea kwamba ni mtu wa kufanyaga kazi za kanisani tu, kazi za nyumbani kaacha, kwa sababu tunajuaga kwa Wakristo wa kawaida tofauti na siku labda za kwenda kuabudu, kwenda kuna siku ambazo unaweza kwenda kutumikia kanisa, lakini ikawa sasa ni kila siku tunajenga kanisa, tunafanya nini, mpaka maisha yao yameyumba, mpaka ndoa yao inakuja inavunjika. Labda hili likoje la watu kushinda sana kanisani, unakuta hata mwanamke labda anaacha hata mume nyumbani, yeye baba yake ni yule mchungaji, naenda kufanya usafi kanisani, naenda kufanya kazi ya kanisa, naenda kufanya yani hivyo, yeye mpaka anasahau kabisa habari ya kumhudumia mume, yeye anaheshimu zaidi mchungaji kuliko hata mumewe.
Hiyo inasababishwa ni kwa sababu watu wamebaki kuwa wajinga. Biblia inasema katika waraka wa kwanza Yohana 5:20, Mungu alipomtuma mwanawe, mwanawe ametupa akili. Biblia iko na kila kitu ambacho unahitaji na imeweka muongozo. Biblia inasema mtu asiyefanya kazi na asile. Kwa hivyo Biblia inasema watu wafanye kazi. Ndio naona katika amri ya 4 inasema utafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 ndio sabato ya Mungu.
Kwa hivyo Sabato pia ni ya watu waliofanya kazi siku sita. Sasa sijui ni Mungu gani huyu anayeita watu ambaye watashinda tu kwa mambo ya Mungu, na Mungu anasema wafanye kazi siku sita. Unaona eh? Sasa kama wewe umeamua kwenda kwa Mungu ufanye kazi kila siku, hauko kwa Mungu hata wewe ni mfungwa wa huyo mtu aliyekusema ati pale Kenya kuna mtu ambaye ako huko hanyoi ndefu. Ni nabii ambaye hanyoi ndefu, ana ndefu kubwa mbili. Sitamtaja jina lake, anajiita nabii. Kuna mtu ambaye alikuwa ni wakili, mama fulani alikuwa wakili, ana mali, ana manyumba. Alipoingia katika hiyo ibada hiyo ya huyo nabii huyo mama akachukia watu yao, alafu vitu vyake vyote vikachukuliwa na huyo nabii, akawa ndiye anachukua renti, ndiye ako na kila kitu. Mama akawa amelogwa akili. Unajua watu leo wanajiita manabii na ni warogi. Ni warogi. Mtu anasema Bwana asifiwe, haleluya, anafanya miujiza, ni mrogi. Ni mchawi, lakini ile kitu anafanya ni kutumia jina la Yesu, lakini ni mchawi. Tunaona watu wengi leo si ati ya kwamba wanafanya hivyo wakiwa na akili zao, wamerogwa. Hao ni warogi, wamewaroga. Unapata ya kwamba mtu amekuwa kama mjinga, mpaka alikuwa na kazi alikuwa anafanya anaacha kuifanya, anafilisika. Hiyo pesa yote anapelekea mhubiri, amerogwa.
Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaheshimika sana Nigeria, alikuwa anaitwa TB Joshua. Ni nabii unafikiri, alikuwa anaheshimika, alikuwa na watu wengi. Baada ya kufariki, BBC imeanza kufumbua mambo yake, inaonekana alikuwa anawalazimisha wanawake kuzini nao, alafu kuna wengine alikuwa wanasema anabaka, yani ni kama jina lake linaharibika baada ya kuwa yeye ameshafariki. Labda ile unaweza tukazungumziaje, wanatumika kama kumchafua mtumishi wa Mungu au kuna vitu vingine ambavyo inawezekana TB Joshua alikuwa anavifanya?
Katika mahubiri yangu ukiangalia mimi nina YouTube channel inaitwa Biblia Nuru ya Dunia. Nilianza kuhubiri nikiwa kijana machachari, ingawa sasa naenda kuwa mzee na miaka inaenda. Ukifuatilia mahubiri yangu ya zamani, niliwatangazia watu zamani TB Joshua ni nabii wa uongo. Ndugu yangu, kwanza kitu ya kwanza hatuangaliagi wewe kama ulienda ukalala na bibi ama ulienda ukazini na hapo. Kwanza hiyo tunaweza kosa kuijua kwa sababu hatuwezi kukufuatilia wewe usiku unaenda wapi. Lakini kile ambacho tunafanya ni kile ambacho Mungu amesema ndani ya Biblia ili tujue huyu mtu ni wa kweli ama ni wa uongo. Biblia inasema na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Kwa hivyo Biblia ishasema hivyo, afanye miujiza, afanye nini, lakini ukishamupima kwa sheria za Mungu hayupo, wachana na yeye. Wachana na yeye. Sasa tulipofuata tukaona ya kwamba ninataka nikuhakikishie leo na ninakwambia kama kuna watu ambaye wanataka mjadala na mimi, niko tayari. Hakuna nabii wa Mungu aliye katika ibada ya Jumapili, hayupo. Hata mmoja hayupo. Na kama kunaye atokee. Itafika mahali tuende hata kwa mlima kama vile alivyofanya Elia. Unajua Elia aliita manabii wa Baali, akawaambia tufanye madhabahu mbili. Wale walifanya madhabahu ya dhahabu, wakajaribu kuita Baali, haitiki. Wakajaribu kujikatakata, wapi? Wakarukaruka, wapi? Elia alifanya madhabahu ya matope, akamuita Mungu mara moja na moto ikashuka. Sasa kama kuna watu ambao wanataka tufanye hivyo, tupande mlimani, manabii wote wa Jumapili ni manabii wa Baali. Na ninarudia tena, manabii wote wa Jumapili ni manabii wa Baali. Hakuna nabii hata moja Jumapili aliye wa Mungu, na hakuna nabii yoyote wa Jumapili anafanya muujiza uliotoka kwa Mungu.
Sawa. Hivi najiuliza kitu kimoja, kwa sababu unachofanya wewe ni kwa ajili ya kuokoa roho, hasa ni kwa ajili ya maisha ya mbinguni, wala sio ya hapa duniani.
Ndio.
Na hao wengine tu assume hivyo kwamba wanafanya kwa ajili ya maisha ya mbinguni, sio yako. Wewe ambaye labda unaweza kuwa unahubiri kweli mafundisho ambayo labda sio matamu sana, sio uhubiri kwamba mtu utapata mali, mtu utapata nini, unahubiri kwa ajili ya watu kuwafunulia ukweli kwa ajili ya mbinguni, unapata watu wachache sana ambao unaokoa. Kuna yule ambaye anakuja, inawezekana ni kwa uongo, anasema mtapata utajiri, alafu anawapata watu wengi sana anaokoa, wanaanza kumtumikia Mungu. Ni wengi sana wanaja. Kama lengo ni kwenda tu mbinguni, lakini mmewadanganya, kuna shida hapo.
Yesu siku moja alifanya muujiza wa kupea watu chakula. Watu wakakula chakula wakashiba na wakabakisha. Mkutano uliofuata baadaye wa Yesu, watu walikuja wengi sana, wengi. Yesu akaangalia akaona, hii kumejaa. Unajua alisema nini? Alisema sababu mlikula jana, sababu mlikula jana ndio mmekuja. Kwa hivyo walidhani ya kwamba hata hiyo siku Yesu atatengeneza chakula wakule. Kwa hivyo wale watu waliokuja kwa ile mkutano wa Yesu walikuwa wakwenda mbinguni, walikuwa wakukula, walikuwa watu ambao wamekuja kusaka chakula. Katika Mathayo 12:38, wengine nao walikuja kwa Yesu kwa kutaka ishara. Yesu akawaambia kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara. Kwa hivyo leo mikutano inayojaa ya hawa manabii, wanajaa watu kwa sababu wameambiwa kuna vitu watapata. Nilikuwa sina kazi, nitapata kazi. Hajaenda aende mbinguni, hajaenda kutafuta ufalme wa Mungu, ameenda kutafuta kazi. Unaona eh? Kuna mwingine anaenda kwa sababu ni mgonjwa. Anaenda tu kwa sababu ni mgonjwa. Angekuwa si mgonjwa angeenda. Sijui kama unanielewa eh? Sasa ndio mikutano hiyo inajaa. Haijai kwa sababu wanaenda mbinguni. Yesu anasema jifunzeni katika 7:13 Mathayo, mupitie mlango ulio mwembamba, kwa sababu njia ni pana iendao katika upotofu, na wanaoenda katika njia hiyo ni wengi. Wanaoenda katika hii ya mbinguni ni wachache. Sasa hatuwezi kupimwa na watu, wingi wa watu. Wingi wa watu haiwezi kupima hawa watu wako kwa Mungu. Kile ambacho kinaweza kupima watu walio kwa Mungu ni ujumbe walio nao. Ujumbe, sio miujiza walio nayo, kwa sababu Musa alitumwa na Mungu aende kwa Farao. Akaambiwa kama Farao atataka muujiza, umwambie Haruni aweke fimbo yake chini, itageuka iwe nyoka. Kwa hivyo fimbo ya Haruni kugeuka iwe nyoka ilikuwa ni muujiza. Farao naye aliwaita waganga na wachawi, wakaweka fimbo zao zikawa nyoka. Kwa hivyo fimbo ya Musa ya Haruni ilikuwa nyoka, fimbo ya wachawi ilikuwa tu nyoka. Lakini fimbo hii ya Musa hii iliyokuwa nyoka ikameza hizi. Kwa hivyo leo waganga hawa wanaweka fimbo chini na kuwa nyoka. Wakija Tanzania wanatajirika, wakienda Kenya wanatajirika, kwa maana wana miujiza ya kiuganga na uchawi. Kwa hivyo ndio unaona katika kanisa la Mungu, Mungu amegawa. Huyu anafanya miujiza, huyu ni mwalimu, huyu ni mchungaji, huyu ni mwinjilisti. Hivyo unaona mimi saa hii ninafundisha. Huwezi kuanza kuniletea ati nikuje nikufanyie miujiza. Mimi kipawa nilichopewa na Mungu ni cha kufundisha, si cha miujiza. Lakini ndani ya kanisa la Mungu kuna wale wanafanya miujiza. Lakini hawa manabii anataka awe yeye ni nabii, awe ndiye wa kufanya miujiza, awe bado ndiye wa kuongea kwa lugha. Huoni ni warongo? Wakati Mungu amegawa vipawa, sasa wao wanataka vipawa yote ikuwe yake. Awe ni yeye nabii. Nabii anasema wewe ni nabii? Hapana. Huwezi kuwa nabii na wewe msema mwenye kuongea kwa lugha. Huwezi kuwa wewe ndiye nabii na wewe ndiye mwenye kufanya miujiza. Huo ni uongo. Kuna nabii, kuna ama tuisome. Ngoja tuisome hapa mtu asije akasema bwana ndivyo. Waefeso 4:11, sikiliza. Waefeso 4:11 inasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Unaona, kila mtu ana kipawa yake. Sasa tukija katika Wakorintho wa kwanza 12:7, ndio utashangaa. 12:7 Wakorintho wa kwanza inasema, lakini kila mtu, kila mmoja hupewa ufunuo kwa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule.
Mwingine imani katika roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimwagia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Mwili mmoja mwenye viungo vingi. Maana kama vile mwili ni mmoja na una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, hivyo hivyo na Kristo. Sasa hapa katika mstari wa 28 inasema hivi, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongezi na aina za lugha. Wote ni walimu? Hapana. Wote wanatenda miujiza? Hapana. Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Hapana. Wote wananena kwa lugha? Hapana. Sasa Biblia inasema wewe ukishapewa kipawa yako, kama wewe ni nabii unatoa unabii. Ule naye anapewa karama yake kuponya wagonjwa, naye anaenda kuponya wagonjwa. Huyu naye anapewa ya walimu, anaenda. Lakini hawa wa leo anataka aponye, ni yeye nabii, ni yeye wa kuongea kwa lugha. Na Biblia haijasema hivyo. Biblia inasema kila mtu anapewa karama yake.
Au wakunena kwa lugha hapo nimeona wapo na wengine wa kutafsiri lugha. Wa kutafsiri lugha ni watu gani?
Ni wale tu wamepewa kipawa hiyo na Roho wa Mungu.
Wanatafsiri lugha Kiswahili na Kiingereza.
Yule mtu kama wewe umepewa kipawa cha kuongea kwa lugha, naye anapewa kipawa cha kutafsiri lugha. Kwa hivyo wewe unaongea naye anatafsiri.
Sio ya Kiingereza na Kiswahili.
Hapana, si Kiingereza na Kiswahili.
Yaani mtu akinena kwa lugha, ile lugha inakuwa na maana?
Unajua kwa mfano kama saa hii, unajua tunapoongelea kuhubiri hatusemi kuhubiri Tanzania, tunasema kuhubiri duniani. Duniani kuna lugha nyingi. Na wewe unaweza kuwa mjumbe wa Mungu. Unajua Kichina?
Hapana.
Unajua Kikorea?
Hapana.
Lakini Mungu si anaweza kukutuma China? Wewe sasa hivi ukienda China uongee wewe lugha yako ya hapa yako, watasikia huko.
Hawataelewa.
Na Mungu akiinua mtu atafsiri.
Okay, sawa.
Si unaona mtu Mungu atainua mtu atafsiri ile unasema. Ama wewe akuinua uongee huko, uongee Kichina na hujasoma na hujajifundisha mahali, Mungu amekupea hiyo karama.
Na ile watu wanakuwaga wananena kwa lugha. Hiyo kunena kwa lugha inakuwaga na maana yoyote? Yaani ina maana kwa maana, yani yale maneno yanaweza kaleta maana ukiniambia labda kwa lugha yangu.
Unajua kuna kitu moja ndugu yangu nataka na ujue ni ya kwamba lugha, shetani shida yake ni kwamba hufanya photocopy. Chochote Mungu anacho, shetani anacho. Mungu akipea watu karama ya kuongea kwa lugha, shetani naye anapeana. Mungu yeye lugha yake inaeleweka. Maana Paulo anasema hata ukichukua kasuku ama ukichukua ile kitu ya kugogagoga ama zile waya, si kuna ile gitaa, si ni waya? Tukipiga tu gitaa hiyo waya, kuna kitu unasikia inasema,
Hapana, lakini sauti unazisikia.
utasikia tu sauti ambaye haina lolote inasema. Lakini mtu mwenye anajua kupiga gitaa hata anaweza piga usikie kama inaongea. Hiyo gitaa ina mdomo.
Hapana.
Sasa ina faida wakati inapigwa alafu unasikia kile inasema, ina faida. Lakini ukisema ina faida yote. Sasa mtu akisema ina maana yoyote hiyo? Sababu hata yeye mwenyewe ukimuuliza, umesemaje?
Niliwahi kusikia watu wanafundishwa kunena kwa lugha.
Sasa unafundishwaje kunena kwa lugha wakati ni kipawa kinapeanwa na Mungu? Kwani mchungaji ndiye anakupea kipawa hiyo akufundishe? Kunena kwa lugha ni kipawa kutoka kwa Mungu, ufundishwi na mtu. Wale wanafundisha watu ni kwa sababu wanataka waonekane wana kipawa hicho, lakini Mungu hajawapa, wana train. Tunaona leo wale wanaongea lugha Uganda na wene wanaongea lugha Tanzania na wenye wanaongea lugha Kenya ni tofauti. Wale wanaongea Tanzania lolo ingine yao wenye wamepanga huku, wengine wa Kenya.